Lala, vipaji vipo, makombe tunachukua yote. Asante. Tume break kidogo kwa sababu ya matukio mengine ambayo yanaendelea na yatachukua muda wetu, kwa hiyo tumeona tufanye ufunguzi kidogo hapa ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa kuwakatisha stimu uwanjani, tumeona jinsi ambavyo mmeanza kutifua kule. Kwa hiyo tunaendelea na ratiba hii fupi ili tuweze kuendelea. Basi nashukuru kwa nafasi hii niliyopewa. Mimi nitafanya utambulisho na pia nitamkaribisha afisa michezo, yeye atamkaribisha ambaye atakwenda kuzungumza siku ya leo. Basi kwa umuhimu mkubwa kabisa nishukuru wote kwa kufika, kwa sababu bila sisi kuwepo hapa michezo haiwezi kuendelea. Basi naomba niwatambue wanafunzi wote kutoka majimbo yote matatu. Wanafunzi oye! Wenyeji wetu Pugu mpo? Mpo? Vipaji vipo Pugu? Basi tutaendelea kuvishuhudia. Karibuni sana. Naomba pia ni watambue wadhamini wetu wa michezo ambao wametusaidia na wataendelea kutusaidia. Wameahidi kuwa pamoja na sisi na leo wamefika hapa kuja kushuhudia kile kinachoendelea. Naomba wenyeviti wa masoko waliofika, kianza na mwenyekiti wa soko la Kisutu, karibu sana. Naomba watambue, wasalimie wote waliofika mahali hapa. Asante, asante sana. Na nipende pia kuwatambua wadhamini wetu wa vyombo vya wale wanaohusika na michezo. Azam, nimeambiwa wako hapa, karibu, naomba tusalimie Azam. Oh, bado hawajafika. Basi naomba niwatambue wakuu wa shule wote waliofika mahali hapa. Asanteni sana. Asante. Naomba niwatambue waratibu elimu kata wote waliofika mahali hapa leo. Naona shamra shamra kwa wingi. Karibuni sana. Asante. Naomba pia niwatambue waamuzi wote waliofika leo. Naomba tusalimie. Asante. Na pamoja na waamuzi pia tunao wale ambao wana select wanafunzi na wenyewe tuwatambue kwa sababu wao ndio wanaotambua wale wenye vipaji zaidi ya wengine. Asante. Na leo tunatamba na tunafurahi sana, tuna madaktari, tuna daktari naona wako kule mbali, nafikiri watatupungia mkono. Madaktari karibuni, asante sana, wamepunga mkono, wako kule kwa ajili ya kutuhudumia. Pia naomba nitambue mwenyekiti wa wakuu wa shule TAHOSA wilaya Mr. Mwalego, nimemwona Mr. Mwalego amekwenda kunywa maji. Naomba nitambue mwenyekiti wa zoni ya Dar es Salaam TAHOSA, naomba wasimame. Lakini pia huyu ana vyeo viwili hapa, ndio mhasibu wetu anayetutunzia fedha zetu. Nashukuru sana Dr. Mavumba kwa kazi yako nzuri. Naomba pia nitambue maafisa wanaotoka idara ya elimu sekondari, kwa umoja wenu naomba msimame, wakiongozwa na Madam Pili. Leo pia yuko hapa kwa ajili ya watoto wake, na wenyewe wako hapo pembeni wanampa joto. Asante sana. Lakini pia naomba nitambue mwenyekiti wa maafisa elimu kata wote, karibu tusalimie. Asante. Naomba pia nitambue uwepo wa mkuu wa shule Pugu ambaye ndio mwenyeji wetu, ametukaribisha kwenye viwanja vyake hapa, ametukaribisha kwenye maeneo yake, lakini naona kuna majukumu mengine anaatendi kule. Tunatambua uwepo wake na tunashukuru pia kwa mchango wake ambao ametusaidia kuendelea kudumisha vipaji ambavyo tunaendelea kuvisaka hapa leo. Pia ninaomba niwatambue wageni wote tuliowaalika na wale ambao wamekuja kushuhudia vipaji mahali hapa. Tunaomba karibuni sana kwa ajili ya tukio letu hili hapa.
Pia ninaomba nimtambulishe mratibu wetu Haji huyu ambaye pia ni mwandishi wa kujitegemea. Karibu sana. Na pia ni sisi tunapenda kila kitu tunachokifanya hapa kiweze kuonekana na sisi tutambulike pia tunafanya mambo gani. Vyombo vya habari wote walioko hapa, naomba kutambua uwepo wenu, waliofika, na natamani najua wameshaanza kazi yao. Tunakushukuru sana. Na mimi ninayeongea na nifahamu, si ndio? Kwa wale wageni basi mimi naitwa Madam Minja na ndio ambaye nafikiri tunakuwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanaenda, na ninaratibu pia kwa kusaidiana na kiongozi wangu Madam Joyce ambaye leo naomba nimtambulishe kwenu rasmi kwa wale ambao hawajamfahamu vizuri. Afisa michezo wetu, mimi nilikuwa nashikashika kile kiti, lakini sasa tunaye afisa michezo wetu rasmi Madam Joyce Mwakalinga. Karibu sana, na kwa kuwa ameendelea kuwepo na mmemuona, basi mumtambue rasmi kwamba huyu ndio afisa michezo wetu na tutaendelea kuwa naye. Ametuletea pia wanafunzi ambao walikuwa wana vipaji na sasa wanaendeleza vipaji vyao kuonyesha kwamba sanaa inalipa. Misomisondo mmewaona mjawaona? Basi na nyinyi vipaji vyenu msiende kulala navyo, hata kama mkimaliza shule basi muhakikishe mnaviendeleza. Nashukuru kwa nafasi hii, basi nimkaribishe afisa michezo aweze kuendelea na ratiba inayofuata. Asanteni.
Mnaniangusha. Michezo, afya na ajira, afya na ajira, lakini tunaongezea kitu furaha. Michezo. Asante na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Asante. Kazi yangu ni moja tu ambayo ninatakiwa kumkaribisha mgeni rasmi, lakini kabla natambua uwepo wa maafisa elimu wote ngazi ya wilaya, ninatambua uwepo wa maafisa elimu ngazi ya kata, waratibu wa michezo wilaya, waratibu wa michezo kwenye majimbo, wadau wa michezo wote mliofika hapa, walimu wa michezo, samahani kidogo nimewasahau, walimu wakuu, natambua uwepo wenu, pia makocha wa michezo, marefari wote, wachezaji wa majimbo wote, bila kuwasahau wenyeji wetu, wanafunzi wote pamoja na walimu wa Pugu Sekondari. Karibuni sana, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani kabisa. Michezo ni ya kwetu sote. Nishukuru sana waratibu, maafisa elimu kata, walimu wakuu kwa kuwa pamoja na sisi katika michezo. Mmeshikamana bega kwa bega kuanzia hatua ya chini mpaka sasa hivi. Tunaona watoto mmewapa nafasi nzuri sana ya kushiriki kwenye michezo. Naona watoto wanacheza, wote tunashuhudia hapa, naona kipute kinapigwa cha maana. Nashukuru sana marefari na wale ambao mnaenda kuchagua. Najua tunaenda kuchagua timu ambayo itaenda kuendeleza makombe ambayo nimeyakuta na tuzidishe pale tulipo yakuta yazidi zaidi. Awi nafasi hii naomba nirudi nimkaribishe mgeni rasmi.
Awa.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Nikuahidi kwamba kama kawaida yetu jiji la Dar es Salaam ambalo ndio Tanzania, tutaendeleza kubeba makombe kama kawaida na tutaongeza zaidi. Karibu sana.
Makofi kwa afisa wetu michezo Dada Joyce Mwakalinga. Mambo mnaona.
Jiji oye!
Oye.
UMISETA oye!
Oye.
Wanafunzi safi!
Safi.
Ndugu afisa michezo wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, mratibu wetu Wa michezo ambaye pia ni afisa elimu vifaa na takwimu kutoka idara ya elimu sekondari, afisa elimu maalum ambaye umeambatana na maafisa wote wa idara ya elimu sekondari. Tunaye pia mwenyekiti wetu wa TAHOSA kanda ya Dar es Salaam, lakini pia mwenyekiti wa TAHOSA wilaya ya Ilala, wote kwa pamoja Dr. Zuberi na mbunge wa akiba Bwana Mwalwego, karibuni sana. Lakini wako maafisa elimu kata wote, nimefurahi sana kuwaona walimu wenzangu, hongereni sana mkiongozwa na mwenyekiti wetu Bwana Madwes, yuko hapa mbele na viongozi wenziwe. Lakini wako wakuu wa shule wakiongozwa na mkuu wa shule mwenyeji, walimu wenzangu ambao ni waratibu wa michezo, waamuzi, makocha, hali kadhalika wanafunzi, wageni waalikwa, nimeona na wadau wetu wafadhili wapo, wanafunzi ambao pia baadhi yenu ni washiriki, wengine wenyeji, wengine wamekuja kushuhudia, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ilala oye! Ukonga oye! Segerea oye! Ndugu washiriki, kwa jina naitwa Mwalimu Musa Ali, mimi ni afisa elimu sekondari halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na kwa kweli kipekee katika nafasi hii ya ugeni rasmi nimemwakilisha mkuu wetu wa wilaya Comrade Edward Mpogoro ambaye yeye alitamani kuwa nasi leo katika shughuli hizi za ufunguzi, lakini kama tunavyofahamu halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tuna ugeni wa waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Comrade Mchengerwa ambaye yupo katika kata ya Vingunguti kwa ajili ya shughuli za uzinduzi wa masoko kwa ajili ya machinjio. Pamoja na hayo yote, nianze maneno ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliniagiza niyaseme. Kwanza, anawapongeza sana sana walimu, viongozi na wanafunzi wote wa Ilala. Anasema siku zote hatujawahi kumwangusha, na kwa imani hiyo hiyo safari hii tutakuwa kinara wakubwa. Hongereni sana na tunawashukuru sana. Niwapongeze sana maafisa elimu kata, wakuu wa shule, walimu na wanafunzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ushiriki wenu leo unadhihirisha umoja wetu kuwa ndio silaha yetu, na mimi sina shaka kutokana na ushiriki huu na mshikamano huu, safari hii tunaenda kupata makombe mengi na tutaonyesha mfano hasa kwamba sisi sio jiji tu kwa maneno, sisi ni jiji kwa vitendo. Piga makofi mengi mengi kwa jiji la Dar es Salaam.
Asante.
Niwakumbushe tu wana michezo na washiriki wote kwamba kauli mbiu ya michezo yetu ya UMISETA mwaka huu 2025 inasema viongozi bora ni msingi wa maendeleo ya taaluma, sanaa na michezo. Shiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Kwa hivyo vijana wote, wazazi, walezi, walimu, viongozi, lazima tukumbuke pamoja na michezo tunayokwenda kushiriki, lakini tunalo jukumu kubwa la kitaifa ambalo ndio limebebwa katika kauli mbiu yetu. Kwa hivyo kama tulivyo ada, sisi wa Tanzania tutashiriki uchaguzi huu na tutapata ushindi na kuhakikisha serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ikiendelea kushika dola. Tanzania oye! Dar es Salaam oye!
Oye. Oye.
Ndugu washiriki, naomba niwakumbushe washiriki wetu wa michezo, tunapokwenda kuzindua michezo hii tuzingatie sana swala la nidhamu, na mkumbuke wanafunzi, sehemu kubwa ya taaluma inabebwa na michezo, kama vile ambavyo walimu tunaamini kwamba mwanafunzi ambaye atapata taaluma iliyo bora lazima awe na siha njema kwa maana ya michezo, lakini lazima awe amejengeka kimaadili kwa maana ya mafunzo ya kiroho, na vile vile lazima awe amejengeka Hasa kiakili, kwa maana ya intellectual development. Sasa ushiriki wenu unabebwa kwa kiasi kikubwa na nidhamu. Tunategemea katika ushiriki wa UMISETA hatutakuwa na watoto ambao hawatakuwa wakifuata taratibu, kanuni na sheria kama zinavyopaswa kuzingatiwa. Lakini niwakumbushe pia, michezo kwa silka na hulka yake inatafsiriwa kuwa michezo ni ajira. Tuna mifano mingi ya watu ambao michezo imewabeba, wameishia kidato cha nne, wengine hawakusoma kabisa, lakini kutokana na vipaji vyao basi wameweza kuwaajiri hata walio wasomi. Niwakumbushe pia, michezo ni afya, michezo ni mahusiano, lakini pia michezo ni burudani. Kama vile ambavyo ndugu zangu, kesho tunaenda kupata burudani kubwa kule Unguja. Simba oye! Yanga oye!
Oye.
Sisi Watanzania wenye asili ya Moroko tukumbuke tu kwamba timu ya Berkane ni timu yetu ya utotoni. Kwa hivyo sisi tunaombea sana ushindi mzuri ndugu zetu wa Simba, lakini hapana shaka tunaombea kwa Mwenyezi Mungu lolote liwakute.
Nyamaza kabisa, usiyapata
Ilala oye! Simba oye! Yanga oye!
Oye.
Niwaombe sana wanafunzi wetu tushiriki kwa bidii na maarifa. Kutokana na michezo hii, kama mlivyosikia, wapo wadau mbalimbali wanaangalia wanafunzi wenye vipaji. Mimi ni shahidi kwamba baadhi yenu wamemaliza kidato cha nne, wengine wamepata scholarship wako Marekani. Nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi, kuna binti kutoka Benjamin Mkapa yuko Marekani sasa hivi akicheza basketball na wengineo wengi. Kwa hivyo shiriki michezo kwa bidii na maarifa, ukijua kwamba sio lazima tu ushinde, lakini vile vile unatengeneza nafasi ya wewe kuonekana kipaji chako na kupata fursa nyingine. Tutetee makombe yetu yote tuliyoyapata. Mwaka jana tulibeba makombe mengi sana wakati tunapambana na wenzetu wa halmashauri nyingine katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Naomba niwaambie, ukiwa halmashauri ya jiji na wenzangu kule kina Mgina, kina Mtundi, afisa elimu wa Temeke, Kigamboni wanafahamu kwamba wao wanakwenda kushiriki tu, lakini makombe tunakwenda kuchukua sisi. Yaani ujumbe wanao, piga makofi mengi.
Piga makofi, piga makofi kwa Ilala.
Tunachukua makombe yote. Sasa tunapokwenda kuchukua makombe, nawaomba tuchukue makombe yale ya namba moja, lakini tubebe pia na la nidhamu. Tukifika taifa tubebe na la usafi, tusiache kitu. Natakiwa wale wanaopenda kusema sema vibaya kuhusu jiji, kuhusu Dar es Salaam, ni kuhakikisha kwamba unafanya vizuri ili wabaki na maneno tupu. Mmenielewa ndugu zangu? Wanafunzi mmenielewa? Sawa. La mwisho, tunapoelekea kufungua michezo hii, najua wako wadau mbalimbali mmeshirikiana nasi, tunawashukuru sana. Nimekuona shekhe hapa, Mwenyezi Mungu akulipe heri nyingi wewe na wenzio wote. Ushiriki wenu na kutupa nguvu sisi walimu, kutupa nguvu katika michezo yetu, inaonyesha kwamba wazazi, jamii na watu wenye mapenzi mema wanaendelea kuwa nasi kwa shida na raha. Na mimi ni kwa kama wanavyosema wanasiasa, anayekwenda kusaka kuni na sisi kwenye nyika ndio ambaye tutaotea naye moto. Kwa hiyo hata kama una changamoto yako, ukija kwangu pale, mlango wako uko wazi. Kwa hiyo ujumbe huu ufike kwa wengine. Na kukiwa kuna shughuli sasa shuleni ambayo tunataka mtu ambaye amejitoa, maana mtu anayejitoa namna hii ana shughuli zake pia. Mimi nitashangaa mkuu wa shule kaka yangu Dr. Zuberi Mavumba, una mradi wako wa madarasa, huyu unamfahamu na huyu umfahamu, unashindwa kumtetea huyu wakati huyu kaonyesha ushirikiano huku kwenye mambo ya kitaifa. Kwa hiyo naomba sana ni la kuwa encourage, lakini tuendelee kushirikiana. Mwisho kabisa, ninapoelekea kumalizia, kwanza naomba nitamke rasmi kwamba michezo hii ya UMISETA katika wilaya ya Ilala Kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya Comrade Edward Mpogolo, naomba kutamka rasmi kwamba michezo hii imefunguliwa rasmi.
Makofi mengi tafadhali.
Lakini ninaomba ninapoondoka, DJ nipatie ule wimbo wa Msaga Sumu, mwanangu anataka kusoma. Ehe, ili watoto hao wajue.
DJ usimdondoshe Msaga Somo, mwanangu anataka kusoma. Naomba tutaondoka kwa vibe hilo, si mbaya. Hata maafisa elimu kata nao wakainuka, wakuu wa shule nao wakainuka, na watoto wa watu wakainuka.